Mwenyezi Mungu peke yake ndo mwenye hiyo nafasi. Sisi tukatambe, tuwe jeuri, tusiwe viburi. Kiburi ndicho kinachowaponza wenzetu, ni sifa ya uungu. Kiburi ni sifa ya uungu. Sisi hatuna sifa ya uungu, sisi tukatambe kwa jeuri. Kuvimba ni kiburi. Na vimbaje? Sisi tukatambe, tukatambe na tuseme. Nimefurahi jana, nilikuwa naona juzi jana naangalia clip za wana Yanga wanatamba, wanajidai. Kuna dada nimemuona kwenye clip anatembea kwa kujidai na yes, we Yanga Afrika usijidai kwa nini? Unacheza vizuri, unashinda, una clean sheet, una uongozi imara, una afu kocha wetu wala halingi. Mwarabu ule umeona analinga? Hana mbwembwe za kufungwa goli afanye hivyo, wala nile kimya. Goli linafungwa naangalia wenzao wanashangilia na ujipala sema alhamdulillah twende. Narudia. Mechi ya kesho ina umuhimu mkubwa. Tunakwenda kucheza kwa heshima ile ile huku tukisaka points tatu. Jumanne ya saa 1 usiku tarehe 2 kesho versus Ruvu. Viingilio ni vile vile vilivyopita, bado tunaendelea kufanya majadiliano kuona kama, kwa sababu wanayanga wenyewe wanaona kuna haja sasa ya kuongezewa viingilio. Bado hatujawasiliana vizuri na bodi, tutakaa nao, lakini viingilio ni shilingi 5,000 mzunguko, 10 VIP B, 15 VIP A. Tunawahitaji wanayanga. Asikwambie ni mtu, wale wachezaji juzi walivyoona lile vibe, mwili uliosisimka. Wanayanga, yani lazima muelewe thamani yenu nyinyi uwanjani ni kubwa.